Kuelekea maadhimisho ya siku ya uchangiaji damu duniani yanayofanyika Juni 14 kila mwaka, serikali kupitia mpango wa taifa wa damu salama imetoa wito kwa jamii kuendelea kujitokeza katika kuchangia damu ili kuokoa maisha ya wahitaji wa damu ikiwemo wajawazito wakati wa kujifungua. Akizungumza katika zoezi la uchangiaji damu jijini Dar es Salaam lililofanywa kwa kushirikiana na kampuni ya Car and General maarufu kama TVS, afisa wa uhamasishaji wa damu salama kanda ya Mashariki Joel Temba amesema watu wengi huwa na hofu ya kuchangia damu kutokana na imani potofu zinazozungumzwa mitaani ikiwemo kuugua baada ya kushiriki zoezi hilo.
Watu wengi wana hofu juu ya dhana ya uchangiaji wa damu, wanaifasiri dhana ya uchangiaji wa damu tofauti kabisa, lakini nataka niwaondoe hofu ya kwamba mpango wa taifa damu salama kanda ya mashariki na taifa kwa ujumla, tunasema ya kwamba tunafanya kazi kulingana na miongozo ya wizara na shirika la afya ulimwenguni, na hivyo kuchangia damu hakuna madhara yoyote. Wengine wanaogopa ile sindano, sindano haiumi. Wengine wanafikiri tunapima magonjwa. Damu salama hatupimi maradhi yoyote. Tunachokifanya kabla ya kuchangia damu ni kucheki uzito wako, lakini kucheki wingi wako wa damu, na kama una damu ya kutosha utapata fursa ya kuchangia damu kwa hiari kuokoa maisha. Lakini baada ya kucheki wingi wa damu, basi utapata fursa ya kuonana na mshauri na saa, na kisha utafanywa counseling au utadodoswa na mshauri, na baada ya hapo utapata kadi yako na kisha utaenda kuchangia damu kwa ajili ya kuokoa maisha.
Kuna mama yupo hospitali anapoteza damu nyingi sana kwa ajili ya kujifungua. Sasa unajaribu kuwaza extra mile. Kama yule mama anakwenda kupoteza uhai na kumwacha mtoto, huyu mtoto baadaye anaenda kuishi maisha gani? Pengine ndo wale watoto ambao wanabaki kuwa yatima, tunakuja kuwaona wakiomba mitaani. Kwa hiyo tunapokwenda kuchangia damu, maana yake ni kwamba tunakwenda kufanya kitendo cha uungwana, kitendo cha kibinadamu cha kwenda kuokoa maisha ya watu. Kwa hiyo kampuni ikaona ni vyema tuungane leo kwa ajili ya hili zoezi, na tunamshukuru Mungu, zoezi linakwenda vizuri kwa masaa takriban mawili ambayo tumeanza, sio chini ya watu 50 ambao tayari wameshatolewa damu mwilini mwao kwa ajili ya kuchangia. Tulikuwa tumefikiria tupate angalau lita 100 za damu, na hivyo ukiona hapo kila mtu anatolewa mils 450. Kwa hiyo tuna matarajio hayo kwamba mpaka zoezi tunakwenda kulihitimisha tunaweza tukawa tumefikia kiwango hicho au zaidi ya kiwango hicho, lakini hata tusipofikia sio mbaya sana, tutakuwa tumepata damu ya kutosha tu.
Nimejisikia faraja kubwa sana kuchangia damu kwa sababu damu pia iliwahi kuokoa maisha yangu. Niliwahi kuongezewa damu kipindi cha uzazi. Kwa hiyo nilipopata fursa hii ya kuchangia damu nikasema siwezi kupitwa, nihamasishe watu wengine pia wachangie damu. Kwa hiyo ni jambo zuri, namshukuru Mungu nimechangia damu. Naendelea vizuri na najisikia vizuri.
Wito wangu sasa, tunapokuwa wazima tutoe damu, kwa sababu kuna wakati mwingine unakuja kuhitaji damu katika mazingira magumu zaidi, ambapo huwezi kuchangia damu na damu hakuna. Sasa tunapokuwa kwenye uzima huu ndio muda mwafaka wa kutoa damu. Tutoe damu kwa ajili ya kuokoa maisha ya watu, ambapo unaweza ukatoa damu au usitoe ukapata ajali, damu ikapotea. Matokeo yake sasa hauna pa kurudishia damu yako, lakini ukitoa kama hivi saizi nikipata ajali napata damu yangu na naweza nikaokoa maisha ya mtu mwingine. Kuna watu wanakufa kwa sababu ya operation, wanashindwa kufanya operation. Kuna watu wanapata maajali mbalimbali. Kuna watu mfano ile Morogoro, ajali ya Morogoro, watu wanahitaji damu nyingi sana. Sasa sisi wazima tunakuwa tunadharau vitu kama hivi, tunaweza tukaokoa maisha ya watu, lakini watu wengi wanakufa kwa sababu tunashindwa kuna nini kutoa maisha.
Ripoti mpya ya jamii na afya ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu ya mwaka 2015-16 inaonyesha kuna vifo 556 vya uzazi katika vizazi hai 100,000. Kiwango hiko ni kikubwa ukilinganisha na ripoti ya mwaka 2012 ambapo wanawake 432 walikufa kwa uzazi, huku asilimia kubwa ikitajwa ni kutokana na kutokwa na damu nyingi wakati wa kujifungua. Hivyo uchangiaji wa damu kwa jamii inaweza kusaidia kuokoa maisha ya mama na mtoto, mbali na wahitaji wengine ikiwemo wahanga wa ajali pamoja na ugonjwa wa saratani. Kutoka Dar es Salaam, mimi naitwa Hamisi Mguta.